Fanya maombi haya ukiamka tu. Pindi utakapoamka, kabla haujafanya jambo lolote, ni muhimu sana kumtanguliza Mungu kabla ya yote. Na hii ni msingi kabisa. Mungu anatuambia ya kwamba tutafute kwanza ufalme wake, ndipo yote tunayoyatafuta yatapatikana, tena atatuzidisha. Sasa wengi anaamka, anaanza na shughuli zake, anaanza na mipango yake badala ya kuanza na Mungu. Ni muhimu sana uanze na Mungu, na hapa ndipo utapata mafunuo namna ya kuiendea kazi yako ambayo umepangilia. Yamkini usiku umepangilia, yamkini una mipango yako, yamkini una ajira yako ya kila siku, ipo kazi ambayo unaifanya kila unapoamka, lakini ili ifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio, ili pia ikadumu hiyo kazi yako. Kuna wakati tumefanya kazi kwa uzuri, zimeonekana machoni pa watu zenye mafanikio, lakini sio ya kudumu. Kwa nini? Kwa sababu hatukuona mbele kwamba anayetufikisha huko mbele ni Mungu. Ndio maana anasema tafuteni kwanza. Sasa unapoamka, kitu cha kwanza kudili nacho, kushughulika nacho ni kuomba. Hapa wengi watasema unaanza vipi kuomba? Anayeongoza maombi ni Roho Mtakatifu, na pengine mimi natumika tu ili nikupe mwongozo na kukupa chachu ya kwamba pengine hujui kabisa, lakini unaweza ukaanzia hapa. Lakini kwa kadri utakavyoendelea kila asubuhi unapoamka na kuomba, basi utapata mafunuo mengi zaidi. Tunaanza na kumshukuru Mungu. Utapiga magoti, mimi sijui, pengine utasimama, pengine utakaa kwenye kiti, au wengine unakaa kwenye kitanda chako, mwingine bado umelala, uko kwenye mto wako umejifunika na baridi, pengine uko uliko kuna baridi. Sasa basi unaanza kumshukuru Mungu hapo hapo ulipo, hivyo hivyo ulivyo, pasipo kuogopa, kwa sababu Mungu haangalii umelala au umekaa au unatembea, anaangalia moyo wako umeazimia nini, kwenye moyo wako umekusudia nini. Akitambua kwamba umekusudia kumtambua kwanza yeye, kutambulisha kwanza ufalme wake, ndipo mengine yaje, basi hicho ndicho anakiangalia Mungu wetu. Sasa utaanza kumshukuru Mungu, asante Yesu. Lakini tunapenda kuanza hivi: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya usiku huu uliopita. Umenilinda mimi na familia yangu na ndugu zangu. Ninakushukuru, uliweka ulinzi katika nyumba hii, maadui hawakupata mpenyo. Uliweka ulinzi, adui hakufanikiwa kuniua usiku wa leo. Mungu ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Utaendelea kumshukuru Mungu kwa kadri unavyoweza. Na baada ya kumshukuru Mungu, ingia hatua ya pili, kuomba maombi ya toba. Yanaitwa maombi ya toba. Toba means kuungama. Hii inatokana na kwamba pengine ulipokuwa umelala ulikuwa na mawazo mabaya yaliyo kinyume na Mungu, na pengine hata kuanza kwako siku moyo wako uko hivyo tu, na pengine ulipokuwa unaingia kulala haukuomba, ulilala na machungu ya siku iliyopita. Kwa usiku yamezidi kuongezeka kwa kuwa umeyatafakari usiku kucha na hukuyapatia upande wa pili wa kusamehe, ila ukayapatia chuki zaidi. Kwa unaamka ukiwa na chuki zaidi, na Mungu hakai katikati ya watu kama hao. Sasa ili uanze siku yako vizuri, uko pure, manake umejisafi kabisa, ni lazima umwambie Mungu ni rehemu. Hapa sisemi mwambie yule aliyekosea jana, nasema mwambie Mungu ni rehemu. Lakini pili, ukihitaji kuwa na amani na yule aliyekukosea, mwambie Mungu ni rehemu mimi na jamaa yule na ndugu yule na rafiki yule. Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe. Usiku nimewaza yasiyofaa machoni pako, usiku nimetenda yasiyofaa. Yamkini usiku huo umetenda yasiyofaa. Mwambie Mungu, nimefanya 1, 2, 3, nisamehe. Nataka nianze siku upya, nataka kuanza na wewe Bwana, ni rehemu, nisamehe mimi na nyumba yangu. Ukishatoka hapo sasa, ndipo una uwanja mpana, maana huna hatia mbele za Mungu, manake huyu anayepokea maombi yako ni Mungu. Sasa lazima utengeneze njia ya kwamba lolote ambalo sasa utaliingiza kwa ajili ya maisha yako, analisikia na anakujibu. Na pengine wasioelewa ni andiko kabisa, kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, je, mkono wangu ni mfupi hata usiweze kuokoa? Ama sikio langu ni zito hata lisiweze kusikia? Mstari wa pili anasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa kumbe kuna wakati watu wameomba sana, wamelia sana, lakini kumbe Mungu hasikii. Kwa nini? Maovu uliyoyafanya na dhambi ulizozifanya zimekufarakanisha na Mungu, zimekutenga mbali na uso wake, na hata hataki kusikia. Mbaya zaidi ni heri ungetengwa, lakini hataki kusikia. Maana maombi yoyote unayoyafanya, iwe ni mchana, iwe ni usiku, ni wakati wowote, kumbuka kwanza kujitakasa. Sasa baada ya hatua hiyo ndipo unaingiza unataka nini sasa kuomba kwa habari ya kitu gani. Lakini mimi nimeona nikuongoze hapa ya kwamba hebu anza kuwatumia malaika katika siku yako. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa katika kitabu kile cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mungu anasema tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Mahali popote unapotamani kufika, mahali popote ulipopanga kufika, mahali popote pa ndoto yako unapopaota, ni Mungu amekutengenezea. Lakini anasema ili ufike lazima amtume malaika atangulie mbele yako, akuongoze njiani mpaka akufikishe mahali ambapo Mungu amekuandalia. Yamkini ni mahali pa mafanikio yako, yamkini ni mahali pa ajira yako, yamkini mahali pa kufanya miradi yako, yamkini mahali pa kusoma, yamkini ni mahali palipo na mtaji wako, palipo na mwenza wako, popote. Lakini Mungu anasema tazama, na mtuma malaika atangulia mbele. Mara nyingi umeenda peke yako. Sasa anza asubuhi hii, umetoka kitandani, mwambie Mungu, ninaita malaika wako waniongoze siku hii ya leo, nisijikwae, kwa kuwa malaika wangu watatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye na kadhalika na kadhalika. Watakufikisha kwenye mafanikio yako, watakufikisha kwenye ndoa yako, watakufikisha kwenye ajira yako, watakufikisha kwenye huduma yako, watakufikisha mahali ambapo unataka kufika. Utagusa pia kwa habari ya vitu ambavyo utavitumia katika siku husika. Kile kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Kwa katika siku husika, jambo lolote ambalo utakwenda kulifanya ambalo halina madhara kwa watu, hilo ni jambo la Mungu na ni huduma ambayo Mungu amekuita uifanye. Yamkini unalisha watu kwa chakula, unapikia watu chakula, unauza, lakini nikwambie jambo moja, hiyo ni huduma ya Mungu, kwa maana wanaokuja pale kula ni watu wa Mungu, wengine wa Kristo, Waislamu, Buddhism na kadhalika na kadhalika. Duniani kuna dini nyingi sana. Sasa mtu yeyote mwenye mwili anayekuja kuhudumiwa na wewe, tayari unafanya kwa niaba ya Mungu. Sasa Mungu anasema nanyi mtanitumikia. Mimi sijui unamtumikia Mungu katika eneo lipi katika siku husika, lakini anasema utakapomtumikia atakwenda kukibarikia chakula chako na maji yako na kukuondolea ugonjwa wowote uliosimama kati yako, manake kwako wewe na ndugu zako na jamaa zako. Sasa iweke wakfu siku yako kwamba Mungu, ninaita nguvu zako zikatakase chakula nitakachokula, maji nitakayokunywa, kinywaji chochote chochote nitakachokitumia siku ya leo nakitakasa. Ofisi yangu, wengine mnafanya ofisi makampuni ni hatari, wengine gari unaoendesha mnaendesha watu watatu, mmeajiriwa watu watatu gari moja. Jana alikaa mwenzio kwenye usukani huo na wewe ndio kukaa, unaingia tu kienyeji yenyeji, ndio maana wengi mmekatika viuno. Haifanyi kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu mnajiingiza ingiza tu. Haya maombi ni kwa kila mtu, ni kwa watu wote. Unajua wengine wanaanza kujiuliza sasa maombi haya labda ni ya watu fulani fulani. No, kwa mtu yoyote awaweza kuomba. Ndio maana tumesema unajitakasa. Mtu yoyote akijitakasa anafaa mbele za Mungu. Sasa kwa kuwa umeomba, sumu imetegwa, wenzio wamekula uyoga ule ule wa sumu, wamekufa, lakini wewe upo hai. Kwa nini? Uliomba, uliweka wakfu, ulifuata kanuni. Biblia inasema sasa hapa siku yako ili izae iwe na matunda, ni sharti uitamkie ya kwamba naiweka wakfu siku yangu ya leo. Leo nitapokea baraka, mimba yangu haitaharibika. Hapa namaanisha baraka za. Kuna mwingine, kuna mpango, umekuwa na mpango wiki zima na pengine leo ndio unaenda kukamilisha, Mlipatana leo ndo ukachukue cha kwako. Mwingine au umefanya kazi mwezi mzima ndo unatarajia kupokea mshahara sasa. Ili kazi ya mikono yako izae matunda, lazima utamke neno. Wengi utafika kula, bosi amefiwa mpaka wiki ijayo. Nini? Haukuomba. Mimba imeharibika hiyo, kumetokea utasa, hauna fedha kwa sababu haujatamka neno la kinabii. Sasa Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 19 ya kwamba nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa katika kila siku unayoamka, Mungu anakuwa anafungua mlango mkubwa wa baraka na wa kufaa sana. Lakini nini kinatokea katika safari yako ya siku husika? Ni kwamba wako watu wapinzani wanainuka dhidi yako, dhidi ya mafanikio yako. Ulipatana na mtu ya kwamba mipango yetu itatimia siku ya leo, unaenda pale utasikia bwana nimegairi. Nini? Kuna mtu alienda kumjaza vitu dhidi yako. Nimefunguliwa mlango mkubwa na wakufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa kwa kutambua hilo, basi unaanza kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua uko mlango siku ya leo uliofungua kwa ajili ya maisha yangu na familia yangu. Uko mlango wa fedha mkubwa na wakufaa sana. Uko mlango mkubwa na wakufaa sana kwa ajili ya mafanikio ya nyumba yangu. Lakini Bwana, wako watu waliosimama dhidi ya mafanikio yangu, waliosimama ili kunipinga, waliosimama ili kunisema kwa ubaya. Bwana Yesu, ninawafutilia mbali, ninawanyamazisha kokote waliko, ninawafunga kokote waliko, hawatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga njia yao kama ilivyoandikwa Hosea sura 6 mstari wa 2. Ninafunga, ninaziba njia yao, hawatapenya, hawataniona, hawataona baraka zangu, hawatazuia chochote kwangu. Kwa jina la Yesu Kristo nawapiga upofu. Na baada ya hapo sasa pengine utaanza kujitabiria. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo, ninatabiri ushindi kwangu. Oh, leo nitacheka, ni siku yangu ya kicheko. Oh, naona mafanikio kwangu, naona utajiri, naona neema. Oh, neema yako Bwana imenifunika. Leo ni siku njema, leo ni habari njema, leo ni siku ya ajabu sana. Naona malaika wako wakiniletea baraka, naona watu wa baraka zangu wakinijiria. Oh, naona kicheko machoni pangu, naona maadui wamepigwa, hayuko atakayenifikia, wote wataishia huko. Oh, haleluya, haleluya. Barikiwa sana mtu wa Mungu, lakini usiache kusubscribe Prophet Mwamba Online TV ili tunapoposti masomo yetu haya ya kufikia, uwe mtu wa kwanza kuyapokea. Barikiwa sana.